Ndo tunasimamia swala la ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Kuna watu labda wana mipango ya kuvuruga uchaguzi, kuna watu wana mipango ya kuvuruga kampeni za uchaguzi ambazo zitaanza tarehe 29 mwezi wa 8 na uchaguzi utafanyika tarehe 29 mwezi wa 10. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba kampeni za uchaguzi katika maeneo yetu zinafanyika katika hali ya amani na utulivu. Asijitokeze mtu au kikundi cha watu kufanya vurugu na kuharibu kampeni za uchaguzi. Tumeelewana jamani? Tuende tukasimamie kampeni, TUSIWE sehemu ya vurugu za hizo kampeni. Tumeelewana? Na ile tarehe 29 mwezi wa 10, wananchi wote ambao wamejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura wapate haki yao ya kikatiba ya kwenda kupiga kura. Tumeelewana? Kuna watu kwa sababu zao wanazozijua wanaweza wakaamua kuwazuia watu wasiende kupiga kura, hususan wazee na kina mama. Hapana. Hawa wananchi ambao wamejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura wanayo haki ya kikatiba ya kupiga kura. Kwa hiyo sisi kama serikali za vijiji, kama viongozi wa kata na viongozi wa tarafa, tunalo jukumu la kuhakikisha wananchi wote katika vijiji vyetu wanaenda kupiga kura bila bughudha ya aina yoyote. Tuwahakikishie usalama wao, lakini pia wale wote wenye mipango ya kuvuruga uchaguzi kuanzia kampeni mpaka siku ya uchaguzi, tuanze kuwachukulia hatua mapema, tusionee watu. Tumeelewana jamani? Wananchi au watoto wetu wanapokuwa huko vijijini, hususani katika maeneo ya mapori, wanapochunga mifugo, wanapoenda kuokota kuni, wengine wanavuna viazi huko, wakikutana na vyuma vyovyote au kitu chochote cha jamii ya chuma au hata plastiki ambacho hawakielewi, wakitolee taarifa kijijini. Tumeelewana? Kwa viongozi wa vijiji ili sasa hatua zaidi zichukuliwe, wasiokote vitu ovyo na kuanza kuvichezea. Tuendelee kuwasisitiza wakulima katika vijiji vyetu kuendelea kulima kilimo cha mazao ya biashara kama vile korosho, mbaazi na ufuta kwa ajili ya kuongeza pato la mkulima mmoja mmoja, kuongeza pato la wilaya, lakini pia kuongeza pato la taifa. Tuendelee kuwasisitiza wakulima au na wananchi kuendelea kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani katika mchakato wa mauzo ya mazao yao. Tuwasisitize wananchi kulima kilimo cha chakula, mazao ya chakula kama vile mahindi, mpunga, matunda na mazao ya mboga mboga. Tuwasimamie viongozi wa ushirika katika maeneo ya vijiji ili waweze kuwahudumia wakulima kikamilifu, ikiwemo uaminifu katika ukusanyaji wa mazao yao, usafirishaji na kushughulikia malipo au changamoto za malipo zinazotokea kwa mkulima mmoja mmoja. Kila sehemu ukienda kunakuwa kuna malalamiko kuhusiana na malipo kuchelewa, kuna malalamiko kuhusiana na pembejeo. Kwenye hili la pembejeo au viuatilifu, shida kubwa ni kuhusiana na elimu. Hawa wananchi hawana elimu kwamba zile pembejeo zinatolewa kama ruzuku. Wao wanajua ni kwamba mtu una mikorosho yako 100 au 1000, unatakiwa upewe salfa ya kuhudumia hiyo mikorosho yote 1000. Lakini ile ni ruzuku ambayo inatolewa na serikali kwa ajili ya kuwapunguzia makali. Sasa wananchi, sisi viongozi wa vijiji na kata na tarafa, tuna wajibu wa kutoa elimu kwa wananchi wetu. Tumeelewana jamani? Pamoja na watu wa ushirika. Tuwasimamie viongozi wa ushirika katika zoezi la ugawaji wa viuatilifu vya ruzuku ya serikali kwa maana salfa, zoezi ambalo linaendelea na liko ukingoni katika maeneo yetu. Na atakayebainika amefanya ubadhirifu au udanganyifu wa viuatilifu vilivyotolewa na serikali bure kwa wananchi, taarifa itolewe kwa mamlaka husika na hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumza nanyi, tufanye mikutano, tutoe taarifa za mapato na matumizi kila robo ya mwaka. Tumeelewana? Tufuate ule mnyororo au channel sahihi ya mawasiliano. Taarifa ya jambo lolote lifahamike kwa viongozi wa vijiji, kata, tarafa na baadaye ngazi za juu kwa utatuzi, utekelezaji. Msikae na taarifa za matukio. Tumeelewana? Kama kuna matukio yametokea kwenye maeneo yetu, wewe ni mtendaji wa kijiji au mwenyekiti wa kijiji, toa taarifa kwa mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata atatoa taarifa kwa afisa tarafa. Mwisho wa siku ile taarifa itafika kwa mkurugenzi, lakini pia kwa mkuu wa wilaya.